Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, leo tunakumbushana nafasi na majukumu ya muridi katika jamii. Nafasi na majukumu ya muridi katika jamii. Muridi anapaswa kuweza kutoa huduma katika jamii kwa hali ambayo Allah amemjalia. Tunakwenda kukumbushana mambo ambayo muridi anaweza kuyafanya kwenye kujenga na kuacha athari njema katika jamii. Jambo la kwanza, muridi anatakiwa awe ni mfano wa maadili mema katika jamii. Awe ni mfano wa maadili mema katika jamii, kwamba watu waweze kujifunza kupitia vitendo vyake. Na huu ndio mwenendo wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Licha ya utume wake, alikuwa akiishi maisha ya kawaida. Alikaa na kila mtu, alikuwa akisaidia kazi za nyumbani kwake, alikuwa akijihudumia yeye mwenyewe akiwa nyumbani kwake. Lakini leo hii mtu akiwa katika nafasi fulani anataka ile nafasi yake aweze kuihamisha nyumbani kwake, kwamba akiwa nyumbani kwake ataleta ukali, akiwa nyumbani kwake atafanya hali kwamba watu wamwogope, kwamba baba ameshaingia ndani, kwamba baba amesharudi. Lakini maisha ya mtume hayakuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kupitia matendo yake watu wanaweza kujifunza, na uchamungu unazidi kukua miongoni mwa watu kupitia matendo ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni mtume, lakini licha ya utume wake habagui watu, anakaa na kila mtu, anafanya kazi, anasaidia watu wake. Na hivi ndivyo ambavyo muridi anatakiwa awe, kwamba usijipe umaalumu kwamba mimi ni mtu maalumu, kwamba natakiwa nifanyiwe kila kitu, kwamba mimi ni mtu fulani natakiwa nifanyiwe hivi. Hapana, bali uwe ni mfano wa maadili mema, kwamba watu wanapozungumzia subra ionekane kupitia matendo yako. Tunapozungumzia hekima ionekane kupitia matendo yako. Tunapozungumzia vitu vya kheri vionekane kupitia matendo yako. Maana yake ni kwamba watu wajifunze kupitia wewe, uwe uswatun hasana, uwe ni kiigizo chema katika jamii na watu waweze kunufaika kupitia wewe. Jambo la pili ni kuitumikia jamii. Angalia Allah amekujalia neema gani ambayo unaweza kuitumia kwenye kuifaidisha jamii. Allah amekujalia nguvu, basi tumia nguvu zako katika kuihudumia jamii. Allah amekujalia fedha, tumia fedha zako kwenye kuitumikia jamii. Amekujalia elimu, tumia elimu yako kwenye kuitumikia jamii. Na huo ndio mwenendo wa mitume, na huo ndio mwenendo wa maswahaba, na huo ndio mwenendo wa warithi wa mitume ambao ndio wanazuoni wetu waliotufundisha malezi, waliotufundisha adabu, walitufundisha pia kupitia matendo yao katika kuitumikia jamii. Kuna sehemu ukienda utakuta kuna maendeleo makubwa, lakini maendeleo hayo hayakuja hivi hivi, bali wanazuoni waliitumikia jamii kuendana na namna ambavyo Allah aliwajalia. Jambo la tatu ni kudumisha umoja na amani katika jamii, kwamba uwepo wako katika jamii hautakiwi uwe ni chanzo cha watu kuweza kugombana, Uwe ni chanzo cha watu kuweza kutengana, bali uwepo wako uweze kuwaleta watu pamoja. Na hata ikitokea umepokea kesi ambayo ndani yake kuna mtu wako wa karibu, unatakiwa kusimama katika upande wa haki. Angalia haki ni ya nani na hakikisha unahukumu kwa haki. Allah anasema kwamba wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na saidianeni katika wema na uchamungu na wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Uwepo wako usiwe ni chanzo cha uadui. Unapohukumu kesi kwa upendeleo, maana yake unachochea uadui. Lakini unapohukumu kwa haki, unarahisisha kuweza kuwaleta watu pamoja. Jambo la nne ni heshima kwa watu wote. Heshima kwa watu wote, kwamba hutakiwi kuchagua nani wa kumheshimu. Kuna baadhi wanachagua watu wa kuheshimu, kwamba nyumbani kwao mtihani, hana heshima kwa wazazi, hana heshima kwa majirani, lakini akitoka sehemu nyingine anasifika, bwana mtu fulani ana heshima, lakini akiwa maeneo ya kwao heshima inakuwa haipo. Maanake mtu huyu anachagua nani wa kumheshimu. Sasa hii haitakiwi, kwamba kila mtu mpatie heshima yake. Wape wazazi wako heshima yao, wape majirani zako heshima yao, wape marafiki zako heshima yao, wape viongozi wako heshima yao. Usichague mtu wa kumheshimu, heshimu kila mtu. Ondoa ubaguzi kwamba ukiona watu wenye hela unaanza kuwapapatikia kwamba heshima inakuwa kubwa. Ukiona viongozi fulani kwa sababu unataka cheo fulani, heshima yako inakuwa kubwa sana. Lakini ukimwona mtu tu wa kawaida unaanza kumtolea dharau. Kuna baadhi ya watu mpaka ile salamu, kutoa salamu, anaitoa kwa baadhi ya watu. Akiona mtu fulani ana hadhi fulani ndio anatoa, lakini akimwona mtu wa kawaida anajihesabia kwamba yeye ndio anatakiwa amwanze. Pana, kwamba acha ubaguzi, heshimu kila mtu, kila mtu mpatie nafasi yake. Usiheshimu mtu ili upate kitu, bali heshimu kila mtu kwa ajili ya Allah. Heshima ni kwa watu wote. Jambo la tano ni kulingania kwa hekima na tabia njema. Wapo watu ambao watakaodharau imani yako. Wapo watu ambao watakaodharau imani yako. Lakini kule kudharau imani yako haikupi wewe nafasi ya kuweza kurudisha matusi, haikupi wewe nafasi ya kuweza kurudisha kejeli, bali unatakiwa ulinganie kwa hekima na tabia njema. Unaweza kwenda kumwombea dua mzazi wako aliyefariki, unaweza kwenda kumwombea dua shekhe wako aliyefariki, lakini watu wakakwambia kwamba wewe unaabudu makaburi. Watu wakakupatia jina wewe unaabudu makaburi, lakini unafahamu kwamba katika nafsi yako nafanya hivi, namwombea dua mama yangu, Allah amjalie wepesi huko alipo, namwombea dua shekhe wangu, Allah ampandishe daraja na amsamehe makosa yake. Kama unafahamu hilo, basi huna haki ya kuhuzunika, kwa nini natukanwa, kwa nini nadharauliwa, bali kaa katika nafasi yako. Na kama ikitokea mtu anataka kufahamu una dalili gani ya kufanya hayo mambo kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Basi kaa naye chini, muanze kubadilishana elimu. Huenda hakusoma vizuri, kaa naye kwa hekima, kaa naye kwa tabia njema. Lakini utapata watu ambao hawatohitaji kusikiliza unachosema, hata kikiwa kinatoka kwenye Qur'ani na Sunna za Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watapinga. Sasa ukiona mtu ameshachagua njia yake na hawezi kukubali maneno ya Allah, hawezi kukubali mafundisho ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huna haja ya kushindana naye, bali muache aamini njia anayoitaka. Lakini wewe kaa kwa nafasi yako, epuka kurudisha matusi, epuka kurudisha kejeli, lingania kwa hekima na tabia njema. Jambo la sita, kuwa na ikhlas katika ibada, kwamba unapofanya ibada zako fanya kwa ajili ya Allah. Kuna baadhi ya watu wanasifika katika jamii kwamba mtu fulani akisikia msiba amefika, atafanya kazi vizuri, atasaidiana na watu. Lakini unafanya kwa ajili ya nani? Usije kufanya kwamba watu wanione au nifanye niwe maarufu katika mtaa huu kwamba mimi ndiye ambaye bwana misiba, ikitokea misiba nimefika. Hapana, bali fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine akamjalia fedha, lakini fedha hizo katika jamii anazitumia ili kujionyesha, mmeniona mimi ndio boss hapa, eh? Kwa hiyo kitu kama hicho hakitakiwi. Toa, lakini toa kwa ajili ya Allah. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba miongoni mwa watu ambao watakaopata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, kwamba miongoni mwa watu ambao watakaopata kivuli siku ya Kiyama ni mtu ambaye anatoa sadaka lakini anaitoa hali ya kuwa ameificha, kiasi ambacho mkono wa kushoto haujui kilichotolewa katika mkono wa kulia. Maanake unatoa sadaka kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kuonesha watu kwamba mimi ni mtoaji, nimetoa. Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kuacha athari njema katika jamii. Tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kuijenga jamii iwe ni yenye maendeleo.